بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين، وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، فضائل رمضان والصيام، fadla na ubora na utukufu wa mwezi wa Ramadhan na ubora wa funga pia. Hii ndio unwani nyingine ambayo ameleta Sheikh rahimahullahu ta'ala. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam, idha dakhala Ramadan futihat abwabu as-samaa wa ughliqat abwabu jahannam wa sulsilat ash-shayatin. Wa fi riwayatin idha jaa Ramadan futihat abwabu al-janna, wa fi riwayatin ukhra futihat abwabu ar-rahma. Muttafaqun alayh. Amesema Mtume sallallahu alayhi wasallam, idha dakhala Ramadan, pindi inapoingia Ramadhan, sababu ni mwezi mtukufu, futihat abwabu samaa, hufunguliwa milango ya mbinguni, rahma mbalimbali hushuka kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kadhalik wa ughliqat abwabu jahannam, hufungwa milango ya moto. Maana yake watu waendee kheri, wafanye kheri, milango ya moto hufungwa. Wasulsilatu shayatin, na mashaitani hufungwa pia. Imekuja katika baadhi ya riwaya wasuffidat shayatin, na maana ni moja. Wa fi riwayatin, na katika riwaya nyingine imekuja idha jaa Ramadan, pindi inapokuja mwezi wa Ramadhan, futihat abwabul janna, hufunguliwa milango ya pepo, kwa sababu ni mwezi wa kheri. Wa fi riwayatin ukhra, na katika mapokezi mengine, riwaya nyingine imekuja futihat abwabu rahma, hufunguliwa milango ya rahma. Kwa kufunguliwa kwa milango ya rahma ni Ramadhani yote, si kundi maalumu kama hadithi ilivyokuja ile hadithi ambayo dhaif, lam yathbut an nabii sallallahu alaihi wasallam, haijathibiti kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kuhusiana na jambo hilo. Na sahih ni kuwa ni kweli hasa milango ya pepo hufunguliwa na milango ya moto hufungwa. Kadhalika mashayatin wale almarada, wale waovu hufungwa minyororo. Wanasema as-sahih annahu mahmulun ala haqiqatihi, sahihi ni kuwa huchukuliwa tafsiri yake kama ilivyokuja uhakika wake, wa huwa dhahiru alhadith, kama hadithi ilivyokuja, tofauti na baadhi ya wanachuoni wanavyosema kwa hii ni majazi, maana yake ni kuwa ni rahma nyingi na shari inapungua. La, bali ni hakika yake, milango ya peponi hufunguliwa na milango ya motoni hufungwa, na mashaitani hufungwa, wale mashayatin ambao ni waovu. Wa fi riwayati Tirmidhi, na katika riwaya ya Imamu Tirmidhi Abu Isa alayhi rahmatullah imekuja wa yunadi munadin, na ananadi mwenye kunadi. Baadhi ya riwaya wanasema nada fihi malakun, atanadi malaika siku hiyo ambao Ramadhani ikiingia, na huu ni ule usiku wa mwanzo, awwalu lailatin fi Ramadhan, usiku wa mwanzo katika Ramadhan hunadi malaika, ya baghi alkhairi, ya baghi alkhair, ewe mwenye kutaka khairi, ewe mwenye kutaka khairi, halumma, njoo, wa aqbil, na uielekee hiyo khair kwa kuifanya. Wanachuoni akiwemo al-Imam Suyuti rahimahullahu ta'ala alikuwa akifanya sharh ya Sunan ya At-Tirmidhi alayhi rahmatullah au rahmatullahi ala al-jami', akasema kipande hichi ya baghi al-khair, maana yake qala Suyuti ya baghi al-khair ay talibuhu, yule mwenye kuitaka hiyo khairi. Aqbil ay fa hadha waqtu tayassuri, al-ibada, huu ni wakati wa mtu kufanya wepesi katika ibada. Wa habsi shayatin, na kuzuliwa mashaitani kufanya uovu. Wa kathrati al-itaqi minan nar, kadhalika kumekithiri katika mwezi huu al-itaqi minan nar, watu kuachwa moto, kuachwa huru na moto. Faaghtimhu, basi itumie fursa hii kwa kufanya mambo ya kheri. Ndio maana maneno haya. Kisha akasema waya baghi ash-sharri aqsir, waya baghi ash-sharri aqsir, na we ewe mwenye kutaka kufanya mambo ya shari, uovu, aqsir, punguza, punguza kufanya uovu. Anasema al-Imam Suyuti rahimahullahu ta'ala, ai maana yake fahadha zamanu qabuli tauba, huu ni wakati wa kukubaliwa tauba, wa tawfiq lil'amali salih, kadhalika kuwafikishwa mtu katika kutenda matendo mema, kwa kupunguza shari yako katika mwezi huu. Walillahi utaqau minan nar, na Allah ana yeye watu kuacha huru na moto, ndio utaqa, wale wenye kuacha huru na moto, minan nar, Allah ana watu kuacha huru na moto. Wadhalika, na jambo hilo linafanyika fi kulli lailatin, katika kila usiku, kinyume na ile hadithi dhaif yenye kusema sijui kundi la pili watu huru na moto, sijui kundi la ngapi, sijui yote ile ni hadithi ambayo haijathibiti kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hadithi sahihi ni kuwa kila siku, fi kulli lailatin, katika kila usiku Allah subhanahu wa ta'ala anaacha watu huru na moto, hata yuqdi Ramadhan, mpaka Ramadhani inapomaliza. Kila usiku Allah subhanahu wa ta'ala anaacha watu huru na moto, tofauti na ile hadithi inayosema sijui kundi la mwanzo rahma, sijui kundi la pili kuwekwa mbali sijui na moto, sijui kundi la tatu kufunguliwa sijui na mambo kama hayo, samehewa madhambi yake, sijui kitu kama hicho. Lakini ni hadithi ambayo haijathibiti. Hadithi sahihi ilikuwa kila usiku Allah subhanahu wa ta'ala anaacha watu huru na moto. Hadithi hii hasanahu al-Albani, amesahihisha al-Sheikh al-Albani rahimahullah ta'ala. Waqala sallallahu alayhi wasallam, na akasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, kullu amali ibn adama yudha'afu, kila amali ya mwanadamu hufanywa maradufu, huongezewa. Alhasanatu bi'ashri amthaliha, alhasanatu wema moja anaofanya, bi'ashri amthaliha, ni mfano wa kumi yake, akifanya moja sasa na 10, ila sab'ati dha'fin, mpaka kufikia yani idadi ya 700, ziada niongeza 700, ila ma sha Allah, mpaka pale Allah anapotaka. Wanasema anachuoni zaidi hata hiyo 700 inaongezeka kwa wale ambao wenye kufanya wema katika mwezi huu wa Ramadhani. Qala Allahu azza wa jalla, amesema Allah aliyekuwa ametukuka. Hadithi ikaendelea akasema, illa sawm, isipokuwa sawm peke yake, fa innahu li, hiyo sawm, fa innahu, hakika hiyo sawm li, ni ya kwangu. Ni nini maana maneno haya? Wa ana ajzi bihi, na mimi nitailipa hiyo sawm. Je, ina maana Allah halipi swala? Je, Allah halipi ibada nyingine? Je, ibada nyingine ina maana si za kwake? La, hii imefanywa ni khas bisawm kwa sababu ya utukufu wa ibada hii, ndio akasema ni ya kwake. Ni ya kwake kivipi? Maana yake kwa sababu saum ni ibada ambayo la yadkhulu fihi tasmi' wala riya, haingii ndani yake ibada hii kutaka kusikilikana, kwa sababu umefunga naye atakayejua? Hakuna atakayejua, labda useme. Kadhalika riya haingii kwa sababu hakuna mtu anifahamu kama umefunga. Ndio maana yake ni wewe na Allah tu, wewe na Mungu wako, asema Swahili, wewe na Mungu wako, kwa sababu uweza ukaingia sehemu sisi hatukuoni ukanywa maji, kwa ni wewe na Mungu wako. Ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam, Allah subhanahu wa ta'ala akasema fa innahu li, hakika hiyo saumu ni ya kwangu, wa ana ajzi bihi, na mimi nitailipa, kwa sababu ni ibada ambayo la yadkhulu fihi tasmi' wala riya, ni ibada ambayo haingii ndani yake kutaka kusikilikana wala kujionyesha. Yad'u shahawatahu, mtu anaacha matamanio yake, wa ta'amahu, na anaacha chakula chake, min ajli, kwa ajili yangu mimi. Lisaimi farhatan, mfungaji ana furaha mbili. Farhatun, furaha ya kwanza, inda fitrihi, wakati anapofuturu maghribi pale jua lishazama, akifuturu pale ana furaha kwa sababu muda mzima amekaa na kiu, Na njaa kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa akipata kile chakula maana yake anafurahi. Wa farhatun, na furaha nyingine, inda liqa'i rabbih, wakati wa kukutana na Mola wake mlezi ambao ni siku ya Kiyama. Kwa wanachuoni wanasema kwa hizi furaha ziko aina mbili, farhun liamrin hissi, kuna furaha hapo ya jambo ambalo ni la kihisi lenye kuonekana, ambalo ni chakula kila. Hii ndio furaha ya kwanza, kitu anakiona. Kadhalika wa farhun liamrin ma'nawi, kisha hapo kuna furaha ya jambo ambalo ni maanawi, la kimaana, ambalo ni kukutana na Allah subhanahu wa ta'ala. Hajakutana naye lakini anatarajia kukutana na Allah subhanahu wa ta'ala, ambao ni yaum alqiyama, siku ya kiyama atafurahi. Kwa hiyo yafrahu hissan wa ma'nan, mwanadamu muislam anafurahi kihisia kwa kula kile chakula, kadhalika anafuraha kimaana kwa atakutana na Mola wake mlezi azza wa jal, kisha atalipwa na ile ibada aliyofanya ambayo ni ibada ya somo. Anasema hadithi inaendelea, wala khalufu fami saimi, naam, wala khalufu fami saimi atyabu inda Allahi min rihi almisk. Wala khalufu fami saimi, na ile harufu khaluf, alkhaluf ni ile harufu inayotoka fami saimi, katika kinywa. Fami ni kinywa, katika kinywa cha asaimi, mfungaji. Ile harufu inayotoka katika kinywa cha mfungaji, atyabu, hii ni harufu mzuri zaidi. Atyabu ni mzuri zaidi harufu hii, inda Allah, mbele ya Allah azza wa jalla, min rihi almisk, kuliko harufu mzuri ya miski, ile ambayo wewe mfungaji akizungumza naye pengine atoa harufu mbaya unavyoona wewe hapa duniani. Na ile harufu wanasema hawa atibba, madaktari ambao ulama utib, madaktari wasema kwa ile harufu haitoki katika kinywa. Unaweza kupiga mswaki sana lakini haitoki kwenye kinywa, inatoka katika nini? Tumbo, katika uchango, katika chakula. Kwa ile harufu ile ambayo inatoka katika mdomo ni atyabu, ni mzuri zaidi inda Allah, mbele ya Allah, yeye aipenda zaidi min rihi almiski, kuliko harufu ya mafuta ya miski kwa uzuri wake. Muttafaqun alayhi. Hadithi hii amepokea Imam Bukhari wa Muslim. Al-khaluf wanasema maana yake hapo ameweka maana yake ai taghyiru rahiatil fami, ni ile kubadilika. Taghyiru ni kubadilika, raihatul fami, kile harufu ya kinywa. Kwa sababu khalafa famu saim, mtu akisema khalafa famu saimi, maana yake ai taghayyarat raihatahu, ni ile kubadilika nini harufu yake. Na Allah subhanahu wa ta'ala analipa maradufu maradufu wale wenye kufunga, na ujira wao ni mkubwa. Wanasema baadhi ya wanachuoni ile aya iliyokuja katika Qur'an, innama yuwaffa as-sabiruna ajrahum bighairi hisabin, hakika si vinginevyo watalipwa wale wenye kusubiri ujira wao pasina na hesabu yoyote. Maana yake ni wenye kufunga, as-saimun wanakusudiwa pale. Baadhi ya ahlul ilm au baadhi al-mufassirin, baadhi ya wanachuoni wa tafsiri ya Qur'an rahmatullahi ala al-jami' wanaona hivyo ni kuwa aya ilipokuja innama yuwaffa as-sabiruna ajrahum bighairi hisabin, maana yake wanakusudiwa as-saimun, wale wenye kufunga. Naam. Waqala sallallahu alayhi wasallam, akasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, rabi hadithi ya 4, inna fil jannati baban, hakika katika pepo kuna mlango. Mtume sallallahu alayhi wasallam akatumia inna fil janna, manake ndani, dakhil aljanna, ndani ya pepo, baban, kuna mlango, yuqalu lahu Rayyan, mlango huo unaitwa Rayyan. Yadkhulu minhu as-saimun, wataingia mlango huo, kupitia mlango huo wale wenye kufunga tu peke yake. Yaum alqiyama, siku ya kiyama, la yadkhulu minhu ahadun, hatoingia mwingine yeyote, ghairuhum, wasiokuwa wao. Fa idha dakhalu, pindi watakapoingia, ughliqa, utafungwa, utakomewa. Falam yadkhul minhu ahadun, hatoingia yeyote asiyekuwa huyo aliyekuwa ni mwenye kufunga. Baada ya kushaingia maana utafungwa. Muttafaqun alayhi. Na wanasema wanachuoni makusudio ya hapa maana yake ni khasum bisaimin, mlango huu ni khasa kwa wale wenye kufunga. Faman kana muhafidhan, yoyote mwenye kuwa mwenye kuhifadhi Ala sawm, mwenye kuhifadhi saum, fardhihi wa naflihi, faradhi yake ya saumu, kadhalika na zile saumu za sunna zote zaingia hapa, akazihifadhi vizuri kabisa, basi yeye ndio mlango ambao atakoingia katika mlango huu ambao ni babu Rayyani, katika ile milango ambayo ni thamani ya milango 8 ambayo iko katika nini, pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Falam yadkhul minhu, hatoingia kupitia mlango huo ahadun yoyote isipokuwa yule ambaye ni saim. Waqala sallallahu alayhi wasallam, akasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, man sama Ramadhan, yoyote atakayefunga Ramadhan imanan, hali ya kuwa ni mwenye iman, wa ihtisaban, na hali ya kuwa ni mwenye kutarajia malipo, ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi, atasamehewa yeye yale yaliyopita katika madhambi yake. Muttafaqun alayhi. Imanan, wanasema wanachuoni, ay imanan billahi azza wa jalla, hali ya kumwamini azza wa jalla, wa tasdiqan bi khabarihi, na kusadikisha habari zake, hiyo ni tafsiri. Wa ihtisaban, anasema ay talaban liwajhi llahi ta'ala wa thawabihi, hali ya kutaka uso wa Allah na kutaka thawabu zake, hafanyi hivyo isipokuwa kwa ajili ya Allah. Hii ni tafsiri. Baadhi ya ahlul ilm akiwemo Al-Hafidh bin Hajar Ash-Shafi'i katika Al-Fath anasema al-muradu bil iman, makusudio ya imani iliyotajwa katika hadithi, ay al-i'tiqad, ni mtu kuitakidi bifardiyati saumihi, ule ufaradhi wa funga kuwa hii saum imefaradhishwa na Allah subhanahu wa ta'ala, kwa akaitakidi katika moyo wake. Wa bil ihtisab, ihtisab la kusudia ay maana yake, anasema Al-Hafidh bin Hajar, talabu thawabi min Allah ta'ala, talabu thawabi min Allah ta'ala, ni kutaka thawabu kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, wala si kutaka sifa na kutaka kusifiwa. Waqala sallallahu alayhi wasallam, akasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, wassalawatu alkhams, na sala tano, manake hizi sala tano tunazoswali, waljum'atu ila aljum'ati, na Ijumaa mpaka Ijumaa nyingine, wa Ramadhan, na Ramadhani hii mfano, ila Ramadhana, mpaka Ramadhani nyingine inayokuja, mukaffiratun, hizi ni venye kufuta madhambi, ni vifutio vya madhambi, lima bainahunna, kwa yale ambayo yenye kutokea baina ya vitu hivi vilivyotajwa. Maana yake Ijumaa mpaka Ijumaa pale katikati yale yanatokea hufutwa madhambi. Kadhalika mfano wa dhuhuri mpaka alasiri, ile katikati pale hufutwa madhambi. Alasiri mpaka magharibi pale katikati anawafanya mja hufutiwa madhambi yake. Lakini sharti idha stunibatil kabairu, pindi yatakapoepukwa, idha stunibati, pindi yatakapoepukwa alkabairu, madhambi makubwa. Faida kwa maana yake kumbe haya madhambi makubwa alkabair la tukaffaru illa bitauba, hayasamehewi madhambi makubwa isipokuwa kwa tauba. Lazima utubie, na masharti ya tauba nyinyi mwafahamu. Masharti ya tauba nyinyi mwafahamu. Kuna yale madhambi ambayo ni makubwa, mtu ni haki ya Allah, masharti yake yako, na ambayo ni haki ya mwanadamu, masharti yake yako. Wameweka wanachuoni masharti hayo. Kwa hiyo madhambi makubwa hayasamehewi isipokuwa kwa tauba. Bas. Rawahu Muslim. An Abi Umamata, kutoka kwa Abi Umama qala, amesema ataitu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, nilimwendea Mtume sallallahu alayhi wasallam, faqultu, nikasema kumwambia. Na huwa Abu Umama kana shahiran bisiyam, alikuwa ni sahaba maarufu kwa kufunga sana, radhiyallahu anhu wa arda, kwa kufunga sana somo za sunna, alikuwa akifunga sana. Anasema murni bi'amali yudkhiluni aljannata, ya Rasulullah, murni bi'amali, niamrishe mimi amali ambayo yudkhiluni aljannata, amali hiyo nikiifanya itaniingiza mimi peponi. Qal, Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema alayka bisawm, lazimiana. Sababu alayka maana yake ay ilzam, ismu fa'il, ilzam bisawm, lazimiana na kufunga. Fa innahu, hakika hiyo saum, la idla lah, haina mfano. Thumma ataituhu thaniya, kisha nikamwendea mara ya pili, ya Rasulullah, faqala, akasema alayka bisiyam. Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia tena mara ya pili, lazimiana na kufunga. La idla lahu, haina mfano wake, maana yake la mathila lahu, haina mfano. Funga katika ibada ambazo hazina mfano ni ibada ya funga. Wewe angalia, ukifunga Jumatatu na Alhamisi utajihisi kitu, ile taa na ile iman yazid, inazidi kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Na hapa aliposema la mathila lahu, haina mfano hiyo funga, ai fil ajr wa thawab, Katika malipo na thawabu hakuna mfano kama funga. Sahihun rawahu Ahmad, hadithi ni sahihi na amepokea Imam Ahmad. Waqala sallallahu alayhi wasallam, na akasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, ma min abdin, hakuna mja yoyote, yasumu yauman, anafunga siku moja tu, ambayo siku hiyo fi sabilillah, afunga kwa ajili ya njia ya Allah, hafungi kwa ajili ya sifa wala kuonekaniwa, afunga kwa ajili ya Allah siku moja tu, illa, isipokuwa hafanyi hivyo, baada Allahu bidhalika alyawm, Allah subhanahu wa ta'ala atamweka mja huo mbali kwa siku hiyo aliofunga, wajhahu anin nar, uso wake ataweka mbali na moto, atauweka 70 kharifan, miaka 70. Kharifan, baadhi wanachuoni wanasema kwa nini ni as-sana, yani 70 sanatan, miaka 70, uso wake utawekwa mbali na moto. Rawahu Muslim. Kwa mtu atakiwa akithirishe kufunga saumu za sunna, ikiwemo hii saumu ya Shaaban. Wa barakallahu fikum wa jazakumullahu khairan. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.